Wewe kijana.
Watu namtukana mama.
Sasa bwana, mambo tena ya kumtukana mama yamekujaje tena hapa?
Yangu roho inauma, watu wanamtukana mama Mwakilembe.
Watu wana ujasiri ambao sio wa kawaida. Sasa sijajua kwa nini, lakini wanafanya hivyo.
Namtukana mama.
Kwanza kwenye hilo kwanza, zile sheria 40 na ngapi zile za Kemeti zinasemaje kuhusu kiongozi?
Sheria 42 za Afrika zile, Afrika ni maati zile.
Mhm.
Ni laana cha kwanza. Ni laana kuwazungumzia vibaya wazazi wako.
Okay.
Ehe, yani hicho, yani sio tu wazazi wako, yani wazee kwa ujumla, kuwazungumzia vibaya wazee.
Eh.
Na pia vile vile kuna sehemu imesema hivi pia ni laana kuwazungumzia vibaya watu ambao tayari walishakufa.
Mhm. Mhm.
Lakini pia ni laana pia vile vile kuanzisha mijadala ambayo ina malengo mabaya. Yaani wewe umekaa sehemu unaanzisha mijadala ambayo ina malengo mabaya, pia ni laana.
Okay.
Yaani usio wa kwanza kuanzisha hoja ama mijadala ambayo inachafua watu.
Basi bwana, nilitaka utukumbushe tu mojawapo ya sheria 42 nini zinaitwa African Maat.
Kwani nazungumza na nani kwanza?
Yaani muda wote unazungumza hujui unazungumza wewe kichwa kweli wewe. Sasa
Nani anaongea? Mwakilembe?
Mwakilembe naongea.
Haya. Ehe.
Twende hapa kidogo hapo Mashariki ya Kati hapa.
Wapi?
Mashariki ya Kati hapo watu pamoja na kuwa Israeli ameweza kupangua hizo drones, lakini makombora ambayo yametupwa kama 500 hivi, Israeli akiwa na washirikina washirikina no washirika wake hawa ambao ni Marekani na nini na hivyo na hivyo. Lakini Irani wenyewe wanadai kuwa operesheni yao imekuwa imefanikiwa, ndicho walichodai, na operesheni hii waliipa jina maalum. Unajua jina lake?
Mimi kichwa kimevurugwa Mwakilembe. Watu wanamtukana mama. Inasemaje hicho kichwa chake? Kichwa chake.
Operesheni hii waliipa inaitwa True Promise, ndio operation walioipa hawa bwana wa Irani, lakini wanasema operation yao imekuwa successful kwa sababu wao wamefaulu kuvuka mstari mwekundu. Ndicho walichokiongea nani hawa Waajemi. Waajemi ndicho walichokiongea, lakini naomba nikusomea hapa kidogo kutoka kwa bwana anaitwa Scott Ritter, nafikiri unamfahamu. Upo?
Twende Mwakilembe, twende, twende.
Scott Ritter anasema eye for an eye. Anasema Iran struck Nevatim Air Base with at least 7 of its new hypersonic missiles. Alafu akaendelea akasema Nevatim is home to the F_35 fighters that attacked the Iranian consulate in Damascus. Not a single Iranian missile was intercepted. Let that sink, Israel is defenseless. Unawezaje kuongea katika hili? Na hapa ina viewers 2,300,000.
Lazima.
Hii ni Scott Ritter kaandika hapa kwenye mtandao wake wa X.
Lazima.
Aha.
Sio maana naambiwa vita ni propaganda, hiyo yenyewe pia ni moja ya propaganda.
Aha.
No, ukisema not even a single missile was intercepted. Sasa unatuchanganya. Ipi?
Huko
Maana anazungumzia maana ngoja Mwakilembe.
Aha.
Kuna surface to surface cruise missiles.
Mhm.
Alafu kuna ile sasa missiles yenyewe ile ya kabali ile ambayo Iran ameitumia.
Mhm. Mhm.
Sawa? Lakini kwa ujumla surface to surface cruise missiles Iran ilishambulia makombora 100 ambao mengine hayakufika, mengine yalidondokea huko Iraki, mengine yalidondokea huko Jordan, mengine hayakufika.
Mhm. Aha.
Na mengine kama 10 yalipanguliwa kabla hajaingia ndani ya Israeli.
Mhm.
Tunaelewa? Yalipanguliwa kabla hajaingia ndani ya Israeli. Sawa. Ukisema kwamba alafu Scott Ritter huyo serikali yake Marekani haimtaki.
Mhm.
Huyo Scott Ritter huyo mwanzoni alikuwa hivyo, ni watu ambao ni very antagonistic, wana challenge na nini, ni vizuri kuchallenge. Ni vizuri kuchallenge.
Mhm.
Na yuko upande wa Urusi huyo bwana.
Umeona? Yaani yeye yuko upande wa Urusi. Ndio maana alivyoenda Urusi kule CIA walimfuatilia. Wagundua kwamba huyo bwana alifanya kwa siri mpaka kwenda kuonana na Edward Snowden. Yani yeye alifikiri anafanya kwa siri. Scott Ritter huyo alifikiri alitangaza kwenda kuonana na Vladimir Putin. Sawa. Na wa Magharibi wasema kwamba Vladimir Putin alimtumia Scott Ritter kama sehemu ya kusambaza propaganda zake duniani. Tumeelewa? Huyo Scott Ritter huyo alipofika kule Urusi, alivyomaliza interview na Vladimir Putin, na Putin akaongea ongea kwake pale, naye akaongea kwake pale, akaenda kuonana na kwa siri na Edward Snowden. Tunaelewa? Akijua ya kwamba CIA hawajui. Alivyorudi Marekani, video ikavujishwa ikimuonyesha yeye Scott Ritter yupo anaongea na Edward Snowden. Tunaelewa? Ingekuwa ni taifa lingine, huyo Scott Ritter wangemnyonga. Wangemnyonga. Kwa hiyo mpaka amekamilisha interview yake amekuwa naye intercepted sana. Yaani Scott Ritter amekuwa highly intercepted by the CIA. Yaani naye ameingiliwa ingiliwa sana, yani ameingiliwa. Na ilifika sehemu baadhi ya wabunge wa Marekani walikuwa wanapendekeza kwamba achukuliwe hatua, ikiwezekana ahukumiwe ama anyongwe ama afungwe maisha. Ila kwa sababu tu wa Marekani wengi wanaamini katika uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kutenda, uhuru wa kufanya, mpaka mwisho wa siku wanakuja kuruhusu vitu vingine vya kipumbavu kama ushoga, wakamwacha. Wakafanyaje? Wakamwacha Scott Ritter. Kwa hiyo Scott Ritter ni muhanga yeye mwenyewe pia. Ni muhanga ndani ya serikali yake mwenyewe. Yeye ni muhanga kwa katika uandishi wake, unajua kuna zile hisia za mwandishi. Ukisema kama not even a single missiles was intercepted or interrupted, unakosea. Kwa sababu gani? Tumeona mifumo iko pale mingi. Ingekuwa not even a single, ni kwamba Israeli ingekuwa chapati, tungezungumza mengine. Sawa. Kwa hiyo Mwakilembe, mimi Scott Ritter namfuatilia, lakini naona huyu naye kama vile anakuwa yuko upande huu, yuko upande huu, yuko upande wa mashariki mwa dunia, ndio yuko huko upande huo huo, sio? Umeelewa? Sasa Mwakilembe, ukisema not a single missiles was interrupted or intercepted within Israel, unakuwa umekosea. Sawa?
Yeah, hajasema within Israel. No. Amesema, angalia hapa nini yake. Amesema Iran struck Nevatim Air Base.
Amepiga ndio, air base imeshambuliwa, tunafahamu.
Ndio hiyo hapo air base, hapo paliposhambuliwa zimekuwaje intercepted wakati hiyo air base imeshambuliwa? Ndicho alichokiandika hapa.
Sawa. Kwani yeye Israeli amesema 100%?
Sawa. Ndio maana
Amesema 99% ya na Mwakilembe, sikiliza.
sawa.
Na Israeli wenyewe wamekubali kwamba ndio yako makombora yameingia ndani, yani ndani ya Israeli yako makombora yameingia pale, yameleta uharibifu mdogo, uharibifu mdogo.
Ndio hiyo, ndio hiyo Scott Ritter alichokiongea, amesema not a single Iranian missile was intercepted hapo Nevatim base, hapo hapo, sio Israeli, no. Yeye amesema hivi ni hapo Nevatim ambapo hapo ndio nyumbani kwa hizo ndege hatari hizo F_35. Hajasema Israeli yote, hapana. Amesema ni hapo kwenye hiyo Nevatim base ambapo ndipo palipopigwa, sio Israeli.
Aha. Kwenye hiyo base, kwenye hiyo base, kwenye hiyo base kwamba not even a single missile was intercepted within that base.
Hiyo base hapo.
Si ndio?
Yes, ndicho alichokiandika.
Sawa, ni sawa, lakini pia vile vile katika base hiyo hiyo pia hazijaingia zote, zingeingia zote base ingeshaisha yote ile. Unafahamu masiala ni Mwakilembe? Unafahamu masiala nini? Eh? Unafahamu masiala nini? Zilituma 36. 36, alafu zikatuma zingine 100 surface to surface, ngazi ya chini. Maana makombora yale ya masafa marefu yale makubwa kabisa kama ya Urusi yale ya Irani hana. Sawa. Zitumwa zile kama 36, zile hazikwenda zote, nyingi zilikuwa intercepted, 10 zilipigwa nje ya Israeli, nyingi zilipigwa ndani ya Israeli, zingine ambazo zilifika pale ni chache mno. Ndio maana wamesema kwamba kulikuwa na nini? Na uharibifu, lakini uharibifu ulikuwa ni mdogo. Sio mwalimu, neno la Mungu. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba eti amefanikiwa Irani ndio amefanikiwa kushambulia Israeli, ila malengo yametimia.
Sasa hiyo F_35 Ni si ndege hatari sana hiyo.
Kwani imefanyaje?
Imefanyaje? Si ndio hapo air base hiyo imeshambuliwa. Maana yeye amesema makombora 7. Hizo.
Airbase imeshambuliwa lakini haijaleta madhara makubwa, ni uharibifu mdogo. Wewe ushambulie ndege wanakuacha.
Haya bwana, maana naona sasa.
Wanakuacha, ushambulie ndege wanakuacha. Wanakuachia wapi? Na Israeli leo. Leo taarifa ulimwengu unatangaziwa leo. Kesho Umoja wa Mataifa unakaa kikao. Ila leo ulimwengu unatangaziwa leo kwamba wanalipa ama walipi. Tunazika au tunabeba, tunapakata au tunabeba leo. Sasa leo ndo wanatangaza. Mimi naomba Israeli waendelee kutulia, wasilipize kisasi. Na kisasi cha Myahudi sio kama cha Irani.
Ni kweli.
Ni kisasi kibaya sana, yani ni kisasi kibaya sana sana. Ona Irani amefanikiwa nini? Amefanikiwa ameua watu wangapi? Nasema hivi, mwaka 2020 mwenyewe Mwakilembe.
Myahudi ni hatari.
Mwaka 2021 Kasim Suleiman aliuawa. Sawa? Vibaya mno. Yaani hata utumbo, yani walifanya kukusanya utumbo. Kukusanya kichwa hakuna, kiwiliwili hakuna, miguu hakuna, ni kidole kimoja tu, kidole cha pete, kidole kimoja tu kile pete kidogo kilibakia. 2021 kamanda wao mkubwa kabisa aliuawa. Mwaka 2022 mwanasayansi nguli kabisa unaomtegemea kwenye utengenezaji wa aliuawa hapo hapo. Mwaka 2023 wamekufa wadogo wadogo. Mwaka 2024 ninavyozungumza makamanda wawili wakubwa wawili wa Irani wameuawa hapo hapo Syria. Umeelewa? Nauliza Mwakilembe, Irani kaua watu wangapi?
Sasa eti bana, nasikia kuna watu wanamtukana.
Nani tena mwalimu?
Mimi nimesikia tu hivyo.
Wanafanyaje tena jamani? Mama yetu huyu mama. Mama yetu mama, sasa kama mama yetu mama anatukanwa.
Sasa sijui.
Sasa usalama na, watu wanaomtukana wamekamatwa.
Hapana, nilisikia tu kuwa majina yatatajwa leo Jumatatu.
Oh, mkeka.
Mkeka.
Mkeka wa nini? Wa uteuzi mpya.
Teuzi mpya wapi watu wanamtukana mama ese?
Alafu wale ambao wanamtukana mama tena ndio wako, ndio mama hatukanwi, tumlinde. Yaani wale wale ambao wanamtukana mama, hao hao mama hatukanwi bwana, tumlinde mama yetu. Tuko yani hao hao.
Ndio hapo sasa.
Jamani mama yetu. Kwa hiyo wamekamata.
Nani alisema anakamatwa? Walisema tu majina yatatajwa.
Nchi ikoje? Kwa nini watu wanaacha mama? Hii inakuwaje mama anatukanwa Mwakilembe na wewe upo kimya?
Mimi sijawa kimya, si ndio maana na mimi nakuuliza hapa.
Sasa mama anatukanwa, mama wanamtukana alafu nawe upo kimya mwalimu, kweli ndugu yangu.
Hapana, mimi sipo kimya na mimi nalaani hivyo vitendo vya kumtukana. Haifai kabisa kwa sababu kiongozi ni kiongozi.
Nimesikitika sana bwana. Mama anatukanaje na wewe upo mwalimu?
Hapana, mimi nawakemea.
Wamesema majina yanatajwa leo kesho. Majina yale wanatukana majina. Yale majina.
Haya bwana.
Yale majina ni leo au ni kesho?
Mimi sijui ni leo.
Hujui ni leo au ni kesho. Sasa Mwakilembe anasema amevuka mstari mwekundu, kwani kamuua Netanyahu?
Hajamuua lakini sio hicho kitu.
Amesema amevuka mstari mwekundu, kwani kamuua Netanyahu?
We bwana wewe, we.
Kwani kamuua Naftali Bennett?
Naftali Bennett ana shida gani?
Kwani kamuua Gantz yule waziri wa ulinzi?
Ana shida gani huyo?
Kwani kamuua